Kama binadamu ana makazi ya kuishi na kufanya shughuli zake bila kuingiliwa, hivyo hivyo na wanyama nao wana maeneo yao ambayo hayapaswi kuingiliwa. Ushoruba wa Lyamgoloka uliopo magharibi mwa wilaya ya Tanganyika umevamiwa na watu wasiojulikana. Ndicho kilichosababisha askari wa vyombo vyote vya ulinzi na usalama mkoani Katavi kukutana na kufanya operesheni ya kuwaondoa wavamizi.
Jumla vibanda 472 viliharibiwa kwa kipindi chote cha operation. Jumla mifugo ng'ombe 729 zilikamatwa na kutozwa faini, mbuzi 23, kondoo watatu na punda watatu.
Kamanda wa polisi wa mkoa wa Katavi Benjamin Kuzaga anathibitisha kukamatwa idadi ya watu wanaodaiwa kuwa wavamizi.
Tunao watuhumiwa ambao bado tunaendelea kuwashikilia ambao wameingia isivyo halali.
Mkuu wa wilaya ya Tanganyika Salehe Muhando ndiye aliyehitimisha operesheni na kuagiza kufanyika msako wa viongozi wote wanaogawa na kuwakodisha wananchi wageni mashamba.
Watu wanachukua mamilioni ya fedha, wanakusanya fedha kwa wananchi wale, wanawakodisha eka moja 100,000, 200,000 kwenye eneo ambalo ni la mapito ya wanyama, ni kwenye hifadhi, tukawaacha. Manake tutakuwa sisi wote hapa hatuisaidii nchi yetu. Popote pale walipo tuwasake, na haya majina yanafahamika, wapatikane, wafikishwe kwenye vyombo vya sheria ili tuweze kukomesha huu mchezo.
Wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wameridhishwa na operesheni maalum kwa namna ilivyoendeshwa.
Nimefurahishwa sana na kazi hii nzuri ambayo imefanywa na vijana wetu tuliokuwa tumewatuma kazi.
Sisi inapotokea operation kama hii, sisi tunaishukuru sana kwa sababu inatusaidia katika swala zima la uhifadhi.
Umoja wetu ndio nguvu yetu, tuendelee kushirikiana.